Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
The Honorable Anthony Kibagendi be suspended from the service of the House for a period of 14 days.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, wabunge wa ODM ambao wamekuwa wakipinga broad-based government na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, sasa hivi wapo taabani na hawana nafasi kabisa ya kusikilizwa pale kwenye bunge la kitaifa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba mbunge Kibagendi, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa. Wabunge hawataki kuambiwa ukweli. Huyu mbunge Kibagendi, watazamaji wangu, sio mara ya kwanza yeye kufurushwa kutoka pale kwenye bunge la kitaifa. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alikuwa amefurushwa na sasa unaona sasa hivi amekuwa suspended kwa siku 14 ndio atakuwa anarudi pale kwenye kikao ama kwenye vikao vya bunge la kitaifa. Mara hii watazamaji wangu amefurushwa tena tena, ni motion, ni agenda ambayo imekuja kuzungumziwa. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ndio amekuja na hii motion akasema ya kwamba huyu Kibagendi anastahili kupewa siku 14 suspension ndiposa aweze kurudi pale kwenye bunge la kitaifa. Na unajua sababu ni zile zile, hawa viongozi wakati wanatoka kule nje wamekuwa wakiongea kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya mpaka kule kwenye bunge la kitaifa. Unapata hawa viongozi wa ODM ambao wako kwenye upande wa upinzani wanaendelea kusema ya kwamba ili bunge limekuwa auctioned. Mambo ambayo yanapangwa pale yanapangwa tu kwa kumpendelea William Samoei Ruto ama kupendelea utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini nao watazamaji wangu, hawa wabunge hawataki kuambiwa ukweli. Wanaumwa kuambiwa ya kwamba bunge limekuwa auctioned, wanaambiwa ya kwamba wamekuwa wafisadi, wanachangia miswada ambayo inapendelea utawala wa William Samoei Ruto. Sasa huyu mbunge Kibagendi, watazamaji wangu, leo amejipata taabani na akalazimika kuondoka tu, hakuwa na budi kwa sababu tayari motion ilikuwa imepitishwa, wabunge wakakubali apewe suspension ya 14 days. Ili bunge sasa hivi, watazamaji wangu, sio bunge la mwananchi tena, ili limekuwa ni kama bunge la serikali kwa sababu majority ya wabunge ambao wako hapa ni wa broad based government. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba wanaweza kupitisha jambo lolote lile, jambo lolote tu ambalo litakuwa ni la kumfurahisha William Samoei Ruto. Sasa unaona wabunge ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza, kupinga broad based government, vile ambavyo wanazidi kukumbwa na changamoto, wanafurushwa kiholela holela. Wengine hata wakijaribu kuzungumza wanakatiziwa microphone, hawaongei. Lakini ukiangalia wenzao kutoka kwenye upande wa broad based government, wao ndio wanapewa kipaumbele, wao ndio wanakuja na miswada na agenda pale kwenye bunge la kitaifa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu kule kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati spika wa siku ya leo mbunge Kaluma amekumbana na kipindi kigumu ili kuhakikisha kwamba huyu Kibagendi ameweza kutolewa pale kwenye bunge la kitaifa baada ya kupewa suspension ya siku 14. Kabla sija kuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stand informed, Honorable Speaker, and I want to move that pursuant to provisions of Standing Order 1082, I beg to move that also notwithstanding the provisions of Standing Order 110, the Honorable Kibagendi be suspended from the House, the service of the House, for a period of 14 days. Honorable Speaker, I move this motion in the best interest of the dignity of each and every member of this House. Because as Honorable Sarah Korere has said, it has become customary for some of us to appear in media stations, funerals, and elsewhere, make very disparaging remarks against either fellow members or against the House. But what I, Honorable Speaker, and I am on record in this House, since I joined this House 13 years ago, to be a stickler of our rules and procedures.
Because we must protect and we must be the first people to protect the dignity of this house. When you disparage a whole institution because of cheap politics, Honorable Speaker, it's not fair for high-ranking members like the Honorable Caroli Omondi and others. You know, Caroli Omondi is a very good lawyer. And he knows you'd also not want to be associated with an undignified house. And therefore, I want to beg Honorable Speaker that we name the Honorable Anthony Kibagendi so that we protect the dignity of all of us collectively, and more importantly, the institution of Parliament. Honorable Speaker, I beg to move, and I want to request the Honorable Marianne Kitany to second.
Honorable Speaker, as I stand to second, I think it is important that we all agree that the dignity of this house is far more important, and it is for all of us. There are 349 members seated inside here. It is not one member. And therefore, while we are carrying ourselves around, we need to consider
Kibagendi be suspended from the service of the House for a period of 14 days from today. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Yes, sir. Honorable Kibagendi, you have been suspended from the service of the House for 14 days, beginning the time the House made the decision. I know you will obey the order. Honorable Kibagendi, you will leave the House. You are for now a stranger in the House. Please leave. Take leave. Next order. Next order.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na kwa kweli ili bunge sasa hivi limeanza kufanya maamuzi kumpendelea tu utawala. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Mbunge Kibagendi hatokuwa anahudhuria vikao vya bunge la kitaifa mpaka siku 14 ziweze kukamilika. Kama vile ambavyo umeweza kujionea mtazamaji wangu, ni kweli hapa kwenye bunge la kitaifa pamoja hata na kwenye bunge la seneti ni kwamba wewe kama umekuwa against broad based government, wewe kama umekuwa against serikali ya Kenya Kwanza, masaibu kama haya yamekuwa yakikuandama wewe mbunge. Hata saa zingine ukiraise kama ni motion ambazo zinaonekana kupinga serikali ya Kenya Kwanza, unapata ya kwamba ni motion ambazo haziwezi zikakuwa supported. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea kufanyika sasa hivi hapa nchini Kenya. Broad based government ime take over mpaka kule kwenye bunge la kitaifa, ime take over kila mahali kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye ataendelea kuikosoa lile bunge la kitaifa ama kuwakosoa wabunge kwa kazi mbaya ambazo wanaendelea kuzifanya. Lakini watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo hawa wabunge wa ODM, hasa wale ambao wamejitenga na broad based government, vile ambavyo wanaendelea kukumbana na kipindi kigumu kufanya maamuzi yao, kutoa maoni kule kwenye bunge la kitaifa mpaka wanafukuzwa. Unaona imefikia mahali sasa hivi mtazamaji wangu, mpaka hawa wabunge wakienda mahali kama ni kuhojiwa kwenye runinga, ni lazima wapime maneno ambayo watayazungumzia, na kibaya zaidi wasidhubutu kuzungumzia kuhusiana na the House of the Parliament, wasizungumzie kuhusiana na nini ambacho kinaendelea pale, wabaki kimya. Hata kama jambo ni libaya, libaki kuwa libaya la huko kwa parliament, lakini usijaribu kulileta hadharani wananchi waweze kulijua. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya ili bunge ambalo tunaweza kusema kwamba ni bunge la broad based government, ni bunge la serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.